Kama tungejua yaliyopo mbele, labda tungechagua njia tofauti. Lakini maisha yanatufumbua, yanafumbua kurasa zake polepole, na kila ukurasa huleta somo jipya, furaha mpya au maumivu yasiyokwisha. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Jacob na Anita, na pia kwa Linda na Stephen. Walikuwa wanandoa wawili tofauti. Waliunganishwa na kamba za maisha, upendo, tamaa na siri zilizokuja kuwafumbulika kwenye macho ya ulimwengu. Msikilizaji, hii ni hadithi ambayo natamani uisikilize kwa makini sana, kwa sababu inaenda kukupa somo, ujifunze kupitia makosa yaliyofanyika ndani ya hadithi hii, na ujifunze kwa kila kizuri ambacho kilikuwepo ndani ya hadithi hii. Tafadhali sana, nipe sikio lako. Jacob na Anita walikuwa mfano halisi wa wanandoa wenye furaha. Ndoa yao ya miaka 5 ilijaa upendo, kicheko na maelewano. Jacob, mtu mwenye bidii na moyo safi, alifanya kazi katika shirika kubwa la biashara na alipokea mshahara uliowaruhusu kuishi maisha mazuri. Alimpenda sana Anita, mke wake mpendwa, na hakupata kigugumizi kumwonyesha hilo. Nyumba yao ilijaa furaha, lakini kulikuwa na kitu kimoja tu kilichoinyima nyumba hiyo amani ndani ya mioyo yao: ukimya wa tumbo la Anita. Miaka 5 ilikuwa imepita na bado hawakupata baraka ya mtoto. Kila mwezi ulipita, matumaini yao yalishuka, na kila mwezi mpya uliongeza mzigo wa huzuni. Jacob ambaye alikuwa akitamani sana kuwa baba, alianza kuvunjika moyo. Macho yake yalibeba mzigo wa ndoto zilizofifia, na tabasamu lake lilificha maumivu ya ndani. Kazini, Jacob alikuwa na rafiki yake wa karibu sana, Linda. Linda alikuwa mwanamke mchangamfu, mwenye tabasamu la kuvutia na sauti nyororo iliyoweza kutuliza mawimbi ya bahari. Alikuwa ameolewa na Stefan na walikuwa na watoto watatu wazuri. Urafiki wao ulikuwa wa kweli, walishibana sana na walishirikishana mambo mengi ya maisha. Stefan alimjua Jacob kama rafiki wa mkewe na Anita naye alimfahamu Linda kama rafiki wa karibu wa mumewe. Hakuna aliyeshuku chochote kibaya katika urafiki wao. Walikuwa wakicheka pamoja, wakishauriana na wakati mwingine wakishindana kwa utani, wote akiamini kuwa huu ulikuwa urafiki tu usio na mipaka ya jinsia. Siku zilisogea na ukimya wa nyumba ya Jacob uliendelea kumwandama. Tamaa ya kupata mtoto ilizidi kumchoma moyo. Katika ofisi, urafiki wake na Linda ulianza kuchukua mkondo tofauti. Maneno ya faraja na ushauri yalibadilika na kuwa miguso ya hapa na pale. Macho yalianza kuongea lugha mpya. Jacob akiwa amevunjika moyo na kutamani sana kuwa na mtoto, alifikiria jambo ambalo hakuwahi kulitarajia: kuanzisha mahusiano ya siri na Linda. Lengo lake kuu lilikuwa moja, kupata mtoto. Linda naye alijikuta akivutiwa sana na upendo na umakini aliopokea kutoka kwa Jacob. Jacob alimwonyesha mapenzi mengi, hisia zilizokuwa zikipungua katika ndoa yake na Stefan. Licha ya kuwa ameolewa na kuwa na watoto, moyo wake uliasi na kujikuta ukimpenda sana Jacob zaidi ya vile alivyompenda Stefan. Walikubaliana kufanya siri yao iendelee, na Jacob akamuomba Linda amzalie mtoto. Alimsihi asimwache mumewe Stefan, akimhakikishia kuwa yeye naye hataachana na mkewe Anita. Ilikuwa ni makubaliano yao ya kimya kimya yaliyojengwa juu ya tamaa na hisia za muda. Linda alikubali. Alikuwa na ujanja wa kumkwepa Stefan katika tendo la ndoa, akihakikisha mipango yao ya siri inatimia. Siku zilipita na hatimaye Linda alishika ujauzito. Alipomwambia Jacob habari hiyo njema, Jacob alifurahi kupita kiasi. Sauti yake ilijaa bashasha, macho yake yaling'aa kwa matumaini mapya. Alihisi mzigo mkubwa umeondoka begani mwake. Kwa furaha tele, Jacob alianza kumjengea Linda nyumba kubwa ya kisasa iliyozidi hata ile aliyokuwa akiishi na Anita. Hakutosheka na hapo tu, akamnunulia gari jipya ya kifahari, akiamini kuwa amepata suluhisho la matatizo yake. Linda alihisi kupendwa na kuthaminiwa, akiamini kuwa Jacob ndiye alikuwa mume wake halisi wa kimapenzi. Wakati wa ujauzito wa Linda ulipofikisha miezi 5, furaha mpya iliingia ghafla nyumbani kwa Jacob na Anita.
Anita alianza kuhisi mabadiliko ya mwili wake, na baada ya vipimo ilithibitika kuwa alikuwa mjamzito. Alikuwa na ujauzito wa mwezi mmoja tu. Habari hizi zilimshangaza na kumfurahisha Jacob kiasi cha ajabu akasahau kabisa kuhusu Linda na ujauzito wake. Ghafla umakini wake wote ulihamia kwa mke wake Anita. Sura ya Anita ilionekana kung'aa zaidi machoni pake, na kila tabasamu lake lilimfurahisha kupita kiasi. Kazini Jacob alianza kupunguza mazoea na Linda. Mazungumzo yalipungua, simu zikawa chache na ujumbe wa maandishi ulikoma kabisa. Linda aliumia sana. Upendo aliokuwa nao kwa Jacob ulimchoma moyo. Alijikuta akigombana na Stefan bila sababu, akifoka kwa watoto wake mara kwa mara. Alipojaribu kumkaribia Jacob, Jacob alizidi kumkwepa. Baadaye aligundua kuwa Jacob alikuwa ameomba uhamisho wa kazi na mchakato ulikuwa unaendelea. Jacob aliamua kufanya kila kitu kwa ajili ya mke wake. Hatakiwi kumkosea wala kuteteresha ndoa yake. Furaha ya Anita ilikuwa kubwa mno. Mungu alikuwa amejibu maombi yao. Mumewe alimfurahia kila mara na maisha yao yalianza kuchanua upya. Linda alichanganyikiwa. Alihitaji kujua kwa nini Jacob alibadilika ghafla. Wakati huo alikuwa amejifungua tayari, lakini Jacob hakuwahi kuuliza hata kuhusu mtoto. Stefan, mume wa Linda, aliamini kabisa mtoto huyo alikuwa wake na hakuwa na mashaka yoyote, lakini Linda aliujua ukweli. Hasira ilimjaa moyoni mwake kwa sababu Jacob hakumjali tena yeye wala mtoto wao. Alianza kufuatilia zaidi kuhusu Jacob, na hapo akaja kugundua kuwa mke wa Jacob alikuwa mjamzito. Moyo wake ulimuuma vibaya sana. Hakuwahi kutaka wala kutamani kumuona Anita akizaa. Alikumbuka jinsi Jacob alivyompenda zaidi alipojua kuwa ni mjamzito. Alifikiri ikiwa atamzalia mtoto, basi Jacob atampenda sana yeye. Wazo la kumdhibiti Anita asizae lilipita akilini mwake. Linda alitafakari afanye nini ili Anita asizae. Akampigia simu shangazi yake. Shangazi yake mmoja ambaye alikuwa akifahamika kwa mambo ya kishirikina. Akamwambia shangazi yake kuwa kuna mwanamke amemkwaza sana na anataka amkomeshe kwa kumfunga kizazi, hata kama kwa sasa ni mjamzito. Shangazi yake akamhakikishia kuwa haina shida, akimwambia anamfahamu mtaalamu mmoja, lakini Linda alihitaji kuja na kitu cha huyo mwanamke, hasa nguo ya ndani ingefaa zaidi. Linda akakubali akisema haina shida. Wikendi moja Linda alifunga safari kuelekea nyumbani kwa Jacob, akijua fika kuwa Jacob hayupo, yupo safarini kikazi. Alimkuta Anita akiwa peke yake nyumbani. Anita hakushangaa kumuona Linda, kwani alikuwa amezoea kutembelewa naye na alimtambua kama rafiki wa mumewe. Alimkaribisha kwa bashasha. Linda akajifanya kumuuliza Jacob na Anita akamjibu, Jacob akasafiri, kwani ulikuwa hujui? Linda akajibu, toka nijifungue nilikuwa sijapata muda wa kwenda kazini, kwa hiyo nilikuwa sijui. Anita akampongeza, hongera sana, nilifahamu lakini sikuja kukutembelea kwa sababu ya hali yangu. Baada ya Linda kukaa muda kidogo, aliomba kwenda bafuni. Anita alimwelekeza bafuni na Linda akaenda. Ndani ya bafu alikuta Anita ameanika chupi zake tatu. Bila kupoteza muda, Linda akachukua chupi moja na kuificha vizuri sana kwenye nguo zake. Baada ya hapo, aliaga na kuondoka. Alipofika kwenye gari yake, aliitumbukiza ile chupi kwenye mkoba wake kisha akaenda nyumbani kwake, akisubiri usiku ufike, akisubiri siku maalum kwa ajili ya kwenda kwa mganga. Majira ya usiku wa siku hiyo, usiku ambapo Linda alikuwa anatarajia kwenda kwa shangazi yake kesho yake kwa mganga, mlango wa nyumba yao ulipigwa kwa nguvu. Mtu aliyekuwa akigonga mlango alikuwa akitukana matusi makubwa makubwa. Mwanamke mchawi wewe, mshenzi sana, mwanaharamu, malaya, nimesema fungua mlango haraka. Kelele hizo ziliwaamsha Linda pamoja na mume wake Stefan. Stefan alimuuliza, kwani hiyo ni sauti ya nani? Si sauti ya ndugu yako Ayali? Linda akasema ndiyo. Stefan akamwambia, anataka nini? Kwa nini anatukana? Alafu ni usiku, ngoja nikamsikilize. Linda aliogopa sana, akamkataza mumewe asiende. Akaambia acha Stefan nitaenda mimi. Lakini Stefan alisisitiza na akaenda. Alipofungua mlango alikutana na Jacob.
Jacob alimvuta Linda na kuanza kumfokea akimwambia, ulipoingia nyumbani kwangu leo, umechukua nini? Rudisha chupi ya mke wangu. Stefani alishtuka, akamuuliza Jacob, una maana gani? Linda akaanza kulia akidai kuwa Jacob atakuwa akachanganyikiwa. Jacob akamwambia, sio mimi niliyechanganyikiwa, bali ni wewe. Nilikuwa safarini. Mke wangu kanipigia simu kaniambia ulienda kumtembelea bila taarifa. Umefika huko umeingia bafuni na baada ya hapo haioni chupi yake. Nakwambia hivi, kama mke wangu akipata matatizo wakati wa kujifungua, utanitambua mwanahizaya wewe. Niletee chupi ya mke wangu. Sitaki utani na familia yangu. Stefani alimgeukia Linda na kumuuliza, wewe chupi ya mke wake umeichukua kweli? Linda aliogopa akasema, hapana, sijaichukua mimi jamani, sijaichukua chupi ya mke wake. Jacob akamwambia Stefan, Mister, hebu kalete mkoba wa mke wako aliyotembea nao leo. Natumai haujaweka mbali. Kwa kuwa Stefani aliamini mke wake hawezi kuwa muongo, alienda kuleta mkoba. Walipofungua kweli walikutana na chupi ya mke wa Jacob. Jacob aliichukua chupi ya mkewe kisha akaanza kufoka akimwambia Linda, nimehangaika huu mwaka wa 6 sasa mimi na mke wangu tunatafuta mtoto. Mara hii kapata ujauzito. Nimeacha kukuzingatia, umeamua utafute mbinu za kumloga. Nakwambia hivi, lolote likimtokea mke wangu, hutanitambua. Jacob aliondoka akimwacha Linda akiwa na aibu kubwa. Stefani alimtazama Linda akashindwa aongee nini. Akamuuliza, nini? Kwa nini mambo yamekuwa hivyo? Niambie ukweli. Linda aliogopa kusema. Stefani akaingia ndani akachukua panga akasema, nitakuua kama usiponiambia ukweli. Nieleze ukweli. Linda aliogopa, ikabidi aseme kila kitu kuhusu yeye na Jacob kuwa na mahusiano. Hata hivyo hakusema chochote kuhusu mtoto wao. Jacob alifikiria kisha akamwambia Linda, huwezi kumfungia mwanamke mwenzio asizae kama wewe hujapanga kuzaa na mwanaume wake. Stefani aliingia ndani akamwacha Linda hapo. Kesho yake asubuhi, Stefani alipombeba mtoto wao mchanga, alimtazama kwa makini kisha akasema, huyu mtoto sio wangu. Na kuanzia leo mimi na wewe tunaachana. Na hata hawa watoto wengine lazima nipime DNA kwanza ili nihakikishe kama ni wa kwangu, ndipo niendelee kuwahudumia kama baba yao. Linda alibaki haamini. Alijikuta analia na kujuta huku akijilaumu sana. Aliogopa na kuona tayari amepoteza kila kitu. Maisha yake yalianza kubomoka mbele ya macho yake. Kwa upande wa Jacob na mke wake, hakuna kilichoharibika. Walihama mkoa na kuhamia eneo ambalo Jacob alikuwa amepewa uhamisho kikazi. Maisha yao yalianza upya, yakiwa yamejaa na matumaini na furaha. Anita alijifungua salama na Mungu aliwajalia watoto mapacha, mmoja wa kiume na mmoja wa kike. Furaha yao ilikuwa kubwa mno. Anita alimshukuru sana Mungu kwa sababu hakuwahi kumwacha. Jacob alihisi utimilifu wa ndoto zake na mapenzi yake kwa Anita yalizidi kuongezeka. Walijenga maisha mapya yaliyojaa amani, upendo na baraka za watoto, wakisahau kabisa machungu ya zamani na siri zilizowahi kutishia uhusiano wao. Msikilizaji, maisha yanaweza kuwa na sura nyingi na wakati mwingine ukweli hufichwa chini ya vivuli vya siri, lakini mwisho wa siku ukweli hujiweka wazi na matokeo yake yanaweza kubadilisha maisha yako milele. Je, Linda ataweza kujenga upya maisha yake baada ya kupoteza kila kitu? Na vipi kuhusu Stefan? Ataweza kumsamehe na kuendelea na maisha yake na watoto wake? Ni maswali ambayo yatabaki hewani, yakitukumbusha kuwa kila uamuzi una matokeo yake, una matokeo mema au mabaya. Hiyo ni hadithi tu ambayo nimeamua kuwaletea ili wote tujifunze. Mimi nimejifunza kutokana nayo, naamini wewe pia utajifunza. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Nawakumbusha tu msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili mpate hadithi nyingine zaidi. Nawapenda sana. Karibuni.